Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ni wakati mwingine, hey, Baba nshike mkono tena. Oh. E bana, huu ni wakati mwingine tena ambapo tunakuja kivingine tena kuzungumzia kuhusiana na EP ya Diamond Platnumz ambayo inajulikana kwa jina la Foa ama FOA. Watu wengi walisema Father of Africa. Kuna jamaa mmoja alikomenti akasema First of All, so na hayuko katika WCB. Hiyo ni ukweli kabisa, na ndicho Diamond Platnumz amekuja kukifanya kwamba kuita First of All, kwamba EP yake itaitwa hivyo. So tarehe 11 ndo siku ya kutoa EP yake ya mwezi wa tatu mwaka 2022 kwa mara ya kwanza kabisa tangu Diamond Platnumz ameingia kwenye game na kufanya vizuri kuanzia mwaka 2009 mpaka hii leo, bado tunamwona Diamond Platnumz ni nyota ambayo inakubalika sana sana kutokea huko Bongo 255 nchini Tanzania. So leo tunaizungumzia kuhusiana na EP yake, kwa nini ameipa jina la Foa ama FOA ama First of All. Ni kwa nini? Je, swali linakuja, unadhani hiyo ndio itakuwa EP ya kwanza kwa Diamond Platnumz, lakini pia ndio EP bora kuliko EP zote nchini Tanzania na East Africa pamoja na Afrika mzima? Ama ameamua kuita First of All kwa sababu ndio EP yake ya kwanza, hajawahi kutoa katika maisha yake? Kwa sababu tunachoamini ni kwamba kila mtu anatoa music, kila mtu anafanya kazi ya muziki, na muziki kila mtu ana testi yake, huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki, na ndio maana mashabiki wamegawanyika. Mashabiki wamegawanyika wakati wa kusikiliza, lakini mashabiki ni wale wale. For example, mimi naweza nikapenda wimbo wa Ali Kiba ama wa Otile Brown, lakini pia mimi huyu huyu nikapenda pia wimbo wa Bahati ama wa Willy Paul. Kwa hiyo mashabiki wanagawanyika wakati wa kusikiliza music ama wakati fulani ametoa tukio fulani, ndipo mashabiki wanapogawanyika, lakini mashabiki ni wale wale. Hivyo navyoomba nikuulize wewe swali kwamba unadhani EP ya Diamond Platnumz ndio EP bora itakuwa ya mwaka 2022, lakini pia ndio itakuwa EP bora ya kwanza kuwa bora kuliko zote Afrika? Na unadhani wasanii wa kutoka huko nchini Tanzania kama Rayvanny mwenyewe ambaye yuko pale, lakini pia Harmonize, Ali Kiba, Mario, Jux, Darasa na wasanii wengine wengi sana ambao wako nchini Tanzania na wanafanya vizuri, ukijumlisha pia wa kike ambao ni kama Zuchu, Nandy, Maua Sama na wengineo wengi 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 ambao wote wanafanya muziki mzuri na unapendwa na unakubalika. Lakini ukija hapa East Africa pote kuna nchi kama Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na hiyo Tanzania. So ukiangalia kwa mfano hapa Kenya, je, unadhani hiyo EP ya Diamond Platnumz itakuwa bora kuliko yoyote aliyewahi kufanya kama Otile Brown, Willy Paul, lakini pia Bahati, Baba Jones, Khaligraph, lakini pia kuna Masauti na wasanii wengi sana ambao wako hapa 254. Unadhani yeye ndiye atakuwa ametoa EP ya kwanza ambayo inakubalika kuliko EP zote kutokea Afrika Mashariki, lakini pia kutokea bara la Afrika? Ama ni pia anatafuta attention pia kuita First of All, watu wabaki wanajiuliza maswali, je, hii EP ina maana gani? Mimi ningekuwa na mengi sana, ningekujuza mengi sana, lakini nasema Mungu akikushika mkono basi mafanikio yako yapo juu. Mimi sina mengi, nasema tu be simple, be social.